Yusufu aliyesafa toka kwao mpaka Misri anapambana. Hatusikii habari za wamama, hatusikii akijihusisha na habari za wanawake. Hapa linaibuka limama lishangazi. Naambia Yusufu, unaongea nini wewe? Mimi ndio mke wa Potifa hapa, mke wa bosi, maisha ni haya. What do you want? Naomba niongee sentence kidogo na mnivumilie kidogo. Na mnivumilie kidogo. Kwanza ukujua kama utanikuta madhabahuni. So kama vile ambavyo ukujua pia tulia hivyo hivyo. Wewe ulijua utanikuta madhabahuni mimi. Hii ndio ujue kwa sababu mkono wa Bwana umeamua. So kama ambavyo ukutegemea pia nitakachokutamkia kitakuja bila pia kutegemea. Na kitatokea bila wewe kutegemea.
Oh yes.
Yusuf akasema Chineke mwe, what is this? Akamwambia hii kitu mimi siwezi. Maandiko yanasema yule mama akamvizia one time kwenye nyumba ya kifahari. Akataka kulala naye kinguvu. Maandiko yanasema akamwachia lile koti mke wa Potifa and he ran away. Kwa sababu ya ile aibu ya yule mama. Akajua huyu kijana atanitangaza. Nifanyaje? Nitumie ofisi yangu kumweka chini huyu kijana. Lakini yote hiyo ilikuwa ni hila kumweka chini nani? Yusufu. Nisikilize. Naomba unisikilize vizuri mtu wa Mungu. Hiyo hatima yako, hiyo baraka yako, hicho kitu ambacho Mungu ameongea na wewe, usifikiri kitatimia tu just over the night.
Oh yes.
Utapita nacho kwenye hatua mpaka watu unaotegemea watakusaliti.
Oh yes.
Wataongea kinyume na wewe.
Oh yes.
Wakiongea kinyume na wewe ujue aha, kuna habari yangu mbele pale. Usigeuke nyuma, songa mbele.
Oh yes.
Maandiko yanasema yule mama akampa kashfa Yusufu. Akaenda kumwambia mume wake, akamwambia this young man uliyemwamini hapa ameibaka. Ripoti ya pili ya uongo. Ripoti ya kwanza ilikuwa ni kwa ndugu zake. Ripoti ya pili ya uongo tumekutana nayo wapi? Misri. Kwa mke wa bosi. So hii ripoti za uongo ni roho. Naongea na mtu hapa.
Oh yes.
Naongea na mtu hapa.
Oh yes.
You are being accused of something you have never done. Na mtu anakuambia kabisa, hey, wewe, it is true. It is true. Mimi nakwambia, mimi na ushahidi. Huyu mtu mimi namjua wewe. Hicho kitu ni kweli. Huyo alikuwa ameolewa, usimuoe wewe. Alikuwa ameolewa, ulikuwepo kwenye harusi wewe kiasi kwenda samani. Wewe ulikuwepo kwenye harusi wewe. Watu wanaongea uongo. Sema amen.
Amen.
Wale wanaosemaga uongo wanasingiziaga watu, unaona wamenyamaza. Unaona wamenyamaza eh? Wangapi wanasingiziaga watu? Wangapi wao wanasingiziwa? So akachukuliwa, akawekwa jela. Akiwa mle ndani, Mungu akaendelea kutengeneza muujiza. Akiwa amewekwa jela. Halo? Sio ni mkono wako. Halo? Wangapi bado wanafuatilia hapo asubuhi ya leo? Akiwa jela. Maandiko yanasema watumwa wa Farao, they messed up. Walikuwa hawa wawili wakawekwa kwenye jela moja, alikuwa amewekwa Yusufu. Wakaota ndoto. Story ya ndoto inarudi tena. Usimchezee Mungu wewe. Alisema naye kuhusu ndoto kule Kanaani. Huku anamwambia sasa wakati wako wa kutafsiri ndoto umefika. Wale walishindwa kutafsiri ndoto yako, sasa hapa ndoto yako inakwenda kutimia. Mwingine kabla hujaja kusali kanisa la ECG Dar es Salaam, ulisali kanisa A B C Z, no problem. Ilikuwa ni kukuandaa ili kuja kutimiza ndoto yako hapa.
Oh yes.
Mgeukie jirani yako mwambie hili ndo kanisa la ndoto yangu sasa.
Hii ndo kanisa la ndoto yangu sasa.
Ndoto zangu zinaenda kutimilia hapa.
Ndoto zangu zinatimilia.
Kule kote nilikuwa napita.
Kule kote nilikuwa napita.
Hapa sasa.
Hapa sasa Ndio kwangu.
ndio kwangu. Sema amen.
Amen.
Wale watu wakaota ndoto. Just to cut the story short because of my time. Nataka niwaombee. To cut the story short, maandiko yanasema wakaota ndoto. Mwokaji na mmoja ni mnyweshaji. Akampa tafsiri mmoja na akampa tafsiri nyingine. Akamwambia wewe baada ya siku 3 unarudi, utamnywesha bosi wako. Ila wewe baada ya siku 3 unaondoka wewe. Maandiko yanasema yule aliyerudi kwa bosi, kwa Farao, Yusufu akamwambia, ndugu yangu, unapokwenda kwa mfalme usinisahau. Mention my name there.
Don't forget me. The Bible says that man left. Hakumention. Ikapita almost 2 years. Yusufu anaendelea kusafa gerezani. Mateso yako pale gerezani. Maandiko yanasema ule wakati wa ndoto yake kutimia ukafika. Farao akaota ndoto. Haya masakata. Akaota ndoto.
Yes.
Watu wakaja kutafsiri wote. Akasema hakuna aliye tafsiri hapa. Watu wamekuja pale yote kuongea, akasema hakuna. Tufanyeje sasa? Na unajua mtu mnyweshaji maana yake ni mtu wa karibu wa Farao. Ni mtu wa karibu, anaweza hata kuongea maneno mawili matatu. Mtu anayekupa kitu cha kunywa maana yake ni mtu unayemwamini wewe. Am I communicating? Maandiko yanasema akamwambia, boss, kuna kijana mmoja Mwebrania tulikuwa naye ndani wakati umenifunga. Mimi mwenyewe kuwa hapa ni kwa sababu ya ndoto aliyonitafsiria. Alitafsiri nitarudi hapa na nimerudi. Huyu kijana ukimtoa akija hapa mambo yatakuwa mazuri. Farao akasema mleteni huyo kijana hapa. Akaitwa yule kijana pale pale, na hakuambia kwamba anatoka gerezani. No. Akaambiwa kuna ndoto moja mbili tatu. Mfalme ameshindwa kutafsiri. Tupe tafsiri. Ha. Hiyo ni sasa umempeleka Prophet Bushiri sehemu ya kutabiria watu. Hiyo umempeleka Major One sehemu ya kutabiria watu. Kayama Soketa. Am I communicating?
Yes.
Akamwambia sema umeota nini? Akaongea, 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 anamsikiza ehe. Aha. Aha, umenileta kwenye ofisi yangu. Akaanza kumpa tafsiri. Akaanza kumpa nini? Baada ya ile tafsiri hakumwambia kwamba hautaenda jela. Baadaye akasema, Farao akasema, tumpate wapi mtu mwenye hekima kama huyu? Hakuna. Huyu mtu ana hekima kuliko watu wote hapa.
Oh, yes.
Anastahili makubwa.
Oh, yes.
Sio tu utatajwa. Utatajwa na ukienda mbele ya mfalme.
Yes.
Ukienda mbele ya Farao.
Yes.
Ukienda mbele ya kiongozi.
Yes.
You shall be favored.
I receive.
You shall be favored.
I receive.
You shall be favored.
I receive.